Wakurugenzi!
Leo nilikuwa almost kukoniwa, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Nikakumbuka stori za Mkuru. Hebu pause. Piga reverse selector wewe. Welcome guys, welcome to my YouTube channel. So wherever you are, receive my hugs guys. Sasa wale wenye waliachwa Girlfriend's Day 1st August, Boyfriend's Day ilikuwa jana. Wenye tuliacha hiyo siku, receive my hugs, my hugs, my hugs guys. Wale wanalala kama question marks. Si mnajua guys? Wale wanalala kama question mark, wale wanalalia ngumi, wale wanajifunika kofi, alafu wale wanalala kama panga. Receive my hugs, my hugs wherever you are. To my returning subscriber, karibuni sana. Na kama huja subscribe his channel, please guys, fanyeni ile kitu and God bless you. Alafu guys, muni support. Hata kama sitafika mbali, nitaenda na sitawahi. So guys, nimeamua kuwapigia hii story leo. Karibu nipigwe muosho ingine safi sana. Now, mimi nimemaliza lesson yangu safi pale shuleni. So nikajiuliza, kwa nafanya nini shule? Na mimi si mwalimu. Ai. So nikasema juu niko na tushughuli pale nyumbani, si nitoke niende nifanye 1 2 1 2. So ukitoka kwa geti ya shule yetu unakutana na lami, unaenda straight, kuna roundabout hapo. Ukinyosha hivi, hii inakupeleka straight to Landings. So hii ingine inakupeleka KFA, hii ingine inakupeleka Footbridge. So nikaamua nifuate ya Glanis juu nitazunguka tu hivyo kidogo nitoke lami inanipeleka straight to Nyayo Gardens. Ukiwa kwa hiyo lami inakupeleka straight to Nyayo Gardens. Kidogo kidogo hivi ninaona jamaa ametokea mbele yangu. Ana smile, kijana machachari, kijana anakaa kama anapenda Yesu. Mimi nilikuwa napanda hivi Nyayo Gardens, yeye anateremka kule Glanis. Tukapitana. Kompyuta tu hivi hata haijaisha step mbili, nikasikia kwani unajua nini? Kwani mimi udu? Nikampiga ile kitu guys.
Side eye. Criminal offensive side.
Mimi nikaendelea tu kustep, kustep. Kiasi kiasi nasikia. Kiasi sister, sitakula muda wako mwingi, ni 2 minutes tu. Nikasema ai, acha tu hata nikuwe humble. Mungu ameni humble saa hiyo. Hey. Nikampea hiyo 2 minutes. Akaniambia anafanya na ako kwa facility nyingine hapo inaitwa Bright Shine. Ati iko Stone Plaza. Nikasema wacha basi nielezee juu mimi sijui hata hii Stone Plaza iko wapi. Akaanza kuniambia ati hii Bright Shine ina sponsor youth wakafanya course zenye wanataka bila malipo na wanacheza na part time zako. Wewe unawaambia kama hii time uko free unaenda, kama hii time uko free wanacheza na time yako vizuri. So akaniambia ati juu mimi sina haraka, anaweza nipeleka hadi hiyo Stone Plaza niende ni register nikuwe mmoja wao. Nikasema hey, ndio nikakumbuka kuna story yenye mkurugenzi alishaipiga.
Wakurugenzi!
Kuna boy alioshwa huko Nairobi akiambiwa sijui aende huko building huko stairs aende apate sijui kampuni gani hiyo, sijui wanapeana pesa sijui kadi. We, sasa kwa mind yangu kenye nilikujia ni ati two option. So huyu mtu either anipeleke kwa hiyo Block Plaza, kwa hiyo Stone Plaza sorry, niende nipatane na majango wenzake wanipige muosho ingine safi, ama twende na huyu msee aende kwa barabara penye pamejificha anioshe pia. Nikamwambia niko na haraka, niko na kitu nafaa kwenda kufanya kwa nyumba, ni emergency. Ndio tukaachana na yeye, hata sikutaka anipe stories zingine za malenge. Kustep tu hivi 1 2 3. Kufika hapo mbele nakutana na wazee wa bodaboda wanasema ati kuna kijana anapeana stories sijui ya Bright Shine na ni kitu hakuna na ni wagondi. Nikasema Mungu shekarabasha tayari. Nikasema Mungu asanti kwa kuninusuru. We ningepigwa muosho safi kabisa. So be careful. Sasa nimepiga funda la juice. Mwacheni mkurugenzi guys. Huyo anani inspire kama shit. Ningepigwa tu muosho. Na sasa kama hujafinya hicho kibofya cha kusubscribe, Hebu finya sahi ama enzi kufuata kila mahali. Ukienda sherehe, ukienda choo, ukienda kila mahali uko na girlfriend yako ama boyfriend yako. Peace.